Siku ya kwanza ya simulizi ya maisha ya Pasco Kabombe ilikamilika kwa Pasco kutusimulia jambo moja ambalo mimi binafsi lilinishtua. Hili ni suala la yeye kwamba akiota ndoto yoyote basi kuna uwezekano mkubwa wa jambo lile kutokea kama lilivyo, aidha siku inayofuata au siku kadhaa mbele. Sasa nikasema we mzee, hebu tuishie kwanza hapo, tuishie hapo tukapumzike. Manake unaweza akaota kwamba umedondoka mahali hapo na kweli siku ya pili yake kwa dondoka. Sasa tumerudi tena leo na tunataka Kabombe atusimulie baada ya kuota amegongwa na gari, nini kilitokea baada ya hapo. Kabombe, upo hai, tunajua
Ndio. Sikufa.
ukufa. Tunajua ukufa. Hebu tuambie sasa kilitokea nini baada ya usiku ule ulioota umegongwa na gari?
Ndio. Baada ya kuota, kesho yake ilikuwa ni Jumatatu. Kwa kaenda shule. Unajua pale Arusha Seki kipindi kile madarasa yakuwa mengi. Sasa hivi nadhani wamejenga jenga kidogo. Yalikuwa ni madarasa machache. Kwa hiyo mkiingia form 1 asubuhi mnatoka saa 7, form 2 anaingia mchana, wanatoka jioni. Wiki ijayo mnabadilishana. Kwa hiyo wiki hiyo ambayo tulikuwa tunaingia sisi tulikuwa tunaingia mchana. Kwa hiyo tukaingia mchana, tukatoka jioni ile saa 11:30 12 ndo tunatoka shule. Wakati tunatoka sasa ndo ukitoka tu pale Arusha Seki unaingia barabara kubwa Uhuru Road ile. Kuna barabara moja ya kupandisha tulikuwa tunaita barabara ya Taafifu. Kulikuwa na duka moja la kuuza vifaa vya shule, stationaries. Kuna barabara inapandisha kwenda mnara wa Mwenge ule. Basi ikatokea gari kule rafiki yangu. Yaani mimi naenda nilikuwa na unajua Arusha Seki iko upande wa kama unakuja huku New Arusha, yani ndo unatoka Arusha Seki sasa unakuja upande wa kama unataka kurudi Kijenge. Kwa daladala nilikuwa nakuja kupanda huko Metropole. Watu ambao wameenda Arusha wanajua. Kwa hiyo nikaona kwa nini napita upande, ngoja nihame upande wa pili. Kwa sababu daladala zenyewe ni zinazotokea stendi zitapitia upande wa kule. Kwa hiyo nikavuka barabara. Nilipovuka, nilipofika kwenye au makutano sasa hiyo barabara inayotoka Mnara Mwenge ile, nikakumbuka kwa nini nimevuka wakati niliota upande huu nimepata ajali? Sasa akati yale mawazo yananijia kugeuka hivi nikaiona ile daladala bwana inakuja. Nikasema haiwezekani, wacha nikimbie. Sasa ile navuka, kulikuwa kuna Land Cruiser imepaki pembeni ya watu wa UN. Unajua Arusha kuna maofisi mengi ya UN, sijui makesi ya Rwanda yale manini. Navuka sijamaliza bana, ngoma ikafika pale pale. Yaani ajali vile vile nilivyoota ni ba. Nikapoteza fahamu kwa hiyo sikujua sana kilichoendelea. Nimekuja kushtuka nadhani tuko Central Police, watu wanaandika andika, afu nikapelekwa Mount Meru Hospitali, hospitali ya mkoa ile. Nifika pale tena nikapigwa x-ray, ikapelekwa kwa dokta. Dokta kaiangalia akasema haiwezekani. Huyu kijana wakati anapata ajali mimi nilikuwa napita pale ndo nakuja kazini, nimeiona. Kwanza nashangaa anatembea. Alafu x-ray inaonekana hajachubuka, hapana. Kwa akankamata mkono tukarudi kwenye chumba cha x-ray, kaenda kunipiga yeye mwenyewe. Kwa tukarudia x-ray, yani kaipiga yeye mwenyewe akaisubiria.
Kwamba ulipoteza fahamu, lakini ulivyozinduka ulikuwa na uwezo wa kutembea mwenyewe.
Nilikuwa natembea kabisa, nilikuwa natembea.
Okay.
Akaenda akanipiga yeye mwenyewe, kwa sababu kumbe ile ajali wakati inatokea yeye yupo pale. Na katika watu waliotoa msaada ni pamoja na yeye, na baadaye nikaja kugundua kulikuwa na kijana mmoja hivi anaitwa Alpha, anauzauza vifaa vya simu pale Arusha mjini mitaa ya Bondeni. Akampiga kakake anaitwa Zakaria, mtu mmoja mtu wa kwenye siasa siasa sana pale kwenye kata ya Olorien. Akawaambie nyumbani. Sasa anambia bwana, huyu una nyumbani kwao kidogo mambo hayaendi na babake hayupo, lakini acha tu nikawaambie hivyo hivyo. Kwa akaenda kule nyumbani na nini. Kwa hizo ni story nilikuja kuambiwa baadaye, kwa sababu mimi pale baada pale nilipoteza fahamu. Na nadhani ndo siku pekee nilipopoteza fahamu. Yaani sijawahi kukutana na tukio hilo tena la kwamba eti nilikuwa sijui nimepoteza fahamu nikaja nikazinduka, hapana. Labda ya kulala tu usiku ndo asubuhi unaamka unajua ulilala. Lakini sio kwamba ulipoteza fahamu. Kwa tukatoka pale ndo tukaenda hospitali. Sasa ndo daktari akataka kuthibitisha kwa sababu kwamba naye pia alikuwepo pale kwenye ajali. Akaenda akanipiga, akasubiria x-ray, akaisoma tena. Akaniambia una Mungu rafiki yangu. Akamwita nesi, mpige tu sindano tetanus aondoke zake.
Kwa sababu nilikuwa nimechubuka chubuka kwenye maeneo ya kiuno, kwa sababu nilipigwa kiuno.
Okay.
Yaani mguu upande huu na upande huu nikakaa katikati. Sio kwamba labda ilinipiga gari kwa mbele au kwa nyuma, kwa ubavu.
Kwa yeah.
Sasa fikiri ule ubavu mpaka magari hayajakutana katika gari ambalo lilikuwa na mwendo. Na halikufunga breki, yani breki mimi. Alafu ile aisi ile chuma ya mbele ikabonyea hivi. Hii gari ambayo nimeegemea upande wa pili, yani nilikuwa kwenye msawa mlango wa mbele, mlango mpaka ukafunguka na ulikuwa ukawa lock. Lakini magari hayajakutana. Ndio maana daktari akasema haiwezekani. Twende nikakupiga mimi mwenyewe, mimi nilikuwepo.
Kwamba inawezekana ndani kuna chenga chenga huko. Umeshavunjika vunjika, lakini
Akacheki, hamna, akarudia, hamna, nikachukua. Baada ya pale niliporudi sasa nilichukuliwa nikapelekwa nyumbani. Kabisa sasa kwa mara ya kwanza nimerudi nyumbani baada ya miaka minne. Miaka minne au mitano. Nikaenda nikaa nimelala.
wakati baba yupo au amesafiri.
Baba hayupo, mama ndo alikuja na nini. Mzee akaja. Sasa maneno ya mzee pia alichangia sana. Nadhani maisha yangu yalibadilikia kuanzia pale. Lakini nikagundua kwamba kipindi kile nadhani aliniondoa alikuwa ni hasira au kutokujua au maneno na nini, unajua mambo mengi duniani. Akaja akanikuta nimelala. Sasa kana anajiongelesha mwenyewe. Mzima lakini? Anamuuliza mama, mzima anatembea. Anatembea kabisa. Yaani hajamfunga funga sijui, anambia hajamfunga kitu, maana nilikuwa nimejifunika. Lakini mimi sijalala, nasikia mzee anavyoongea.
Unasikia?
Sasa wanamsumbua sana mwanangu. Unasikia sasa muongeze? Mwanangu yani kwanza ile neno mwanangu mimi mwenyewe mpaka nikasisimuka.
Ulikuwa hujalisikia kwa miaka kadhaa.
Tangu darasa la 5 huko, yani huko hata yenyewe tulikuwa tunaishi aje kunitaga mwanangu. Yaani tu ni wewe Pascal sijui wewe nini hivyo, wewe njoo hapa sijui au nenda kalete hiki hivyo ndo tuko.
Kwa hiyo ulilisikia neno mwanangu baada ya kupita miaka mingi sana.
Sio tu kupita miaka mingi, yani nasema tangu nizaliwe hajawahi kunitaga mwanangu. Unajua sio rahisi umuite mtu hivyo.
Ya, huwezi kusema mwanangu njoo, haiwezekani, utamuita kwa jina lake. Kwa hiyo anakutaja mwanangu, labda anazungumza na mtu mwingine huko.
Ko bana nijisikia hata kupona pale rafiki yangu, nijisikia amani sana. Na ile ilipelekea pia baadaye tukaja tukaweka mambo yetu sawa, tukapatana na maisha yakaendelea. Lakini aliposema da wanamsumbua sana mwanangu, lakini hawezi kumuua, hawezi. Yule mama anamuuliza wakina nani? Ah, mimi najua, lakini hawezi kumuua. Wanamsumbua sumbua tu, wanamtesa mtoto. Akakasirika dinga, akasirika mpaka machozi yanamlengalenga. Kwa hiyo mimi naona yani nachungulia kwa jicho moja ile chini chini najifanya nimelala. Basi akaondoka zake, amekasirika akaondoka. Basi mimi baadaye nikaja nikaamka na mimi nikajikuta bado nimevimba, nimewavimbia vimbia. Tulishagombana.
Ndio.
Kwa hiyo nilipoamka na mimi nikajikuta
Haujataka kurudi kilaini.
sitaki na nataka tukae tusuluhishane, yani tuongee. Kwa sababu yani kuna mambo na mimi nimesikia nataka tuzungumze, yani ilikuwaje? Nataka kujivimbisha mwenyewe akili za kitoto tu lakini. Kwa nikaamka pale sikulala, yani ifika usiku nikaamka pale sijala, yani sikulala, sikula, yani sikunywa hata maji mle ndani yani. Na mimi kidogo kamtemi fulani. Alafu sasa nimeshaacha kwenda kanisani kwa yale mambo ya imani imani kidogo na yenyewe yameondoka yani.
Umekuwa mtoto wa Chuga zaidi.
Nimekuwa sasa na mimi mtoto wa Kiarusha kabisa. Kwa nikatoka pale nikaondoka zangu, nikarudi kijiweni kwangu za ule geto kwetu sasa, kuna washikaji zangu akina Miraji, akina Nuru na huyo Shabani nini ndo tuna geto letu. Kwa nikarudi zangu nikaondoka. Baadaye huko nilikuja kupata story kwamba mzee alikuja vipi, ameondoka. Ah, haina shida. Kaambia sasa mtoto ameumia sijui na nini, ni madha anamwambia hamna, yule hana shida yule, wewe mwache tu. Wewe mwache, achana naye. Kwa nadhani kuna mambo ambayo pengine mzee mpaka anafariki ya kuniambia, lakini inawezekana kulikuwa kuna vitu vya kuhisi zaidi sana.
Yeah.
Mimi vitu vya kuhisi zaidi havina ushahidi, kwa hiyo na sasa nikaona bana hii watakuja waniue.
Au yeah.
Kwa sababu mzee kashasema wanamsumbua, ina maana ni watu sio mtu.
Yeah, wengi.
Alafu haya unayoyaona haya, yani sio vitu vya bahati mbaya. Nikaona usinitanie, mimi hapa naondoka. Nahama. Yani ndio chanzo cha mimi kuondoka Arusha. Sasa kuanza maisha ya kuhangaika mara DJ mara dancer nini. Kwa nikakusanya vitu vyangu. Asubuhi nikaondoka. Naenda stendi lakini sijui naenda wapi. Yaani nikifika stendi napanda magari ya wapi hiyo sijui. Lakini kwamba naondoka Arusha hilo ndio jambo nina uhakika nalo. Nimejikusanya kusanya, nimechukua chukua hela zangu nilizokusanya kusanya na nini. Ondoka. Asubuhi saa 11 nimeamka, saa 12 niko stand.
Nafika pale stendi sehemu magari yanapotokea, gari la kwanza linalotoka naenda Tanga, nikapanda hilo hilo. Majamaa wewe Tanga Tanga Tanga, na mimi ndani.
Kasema ngoja niende Tanga.
Naenda Tanga. Tiketi yako ngambia sijakata. Leta hela, nikampa hela, nikampatia. Nauli nikakaa naenda zangu Tanga. Sasa Tanga naenda kushuka wapi? Nikasema nitajua huko huko.
Akili ya kwamba mama yupo Korogwe
Mama yupo lakini sehemu anaishi sio Korogwe mjini, yani ni Korogwe kijijini kule. Maisha yenyewe niliangalia yale nikaona
sio sehemu ambayo
yani mimi siwezi kwenda, sintaendelea. Yani akili yangu itaenda kudumaa kule. Alafu mimi ndoto zangu kubwa tangu nikiwa mdogo, yani sikuwa na vindoto vidogo vidogo hivi. Kwa hiyo haviwezi kuendelea kule.
Sasa
Na sijawa na nguvu na umri huu wa kulima kwamba okay kule labda kilimo kitanitoa, mimi siwezi kulima hivyo, wala sina mtaji wa kuona. Kwa hiyo sikuwa na ndoto ya kuishi maisha yale ya kijijini. Kwa nikaondoka, nikapanda kwenye gari nimeenda. Kufika Mombo watu wameteremka wanakula, mimi nikateremka kaenda kula. Nimeteremka na begi langu nikaona mimi sipandi tena kwenye gari. Yaani sasa ndo nimeshafika hapo hapo.
kwa sababu wakati unaanza safari ukujua unaelekea wapi.
Kwa tumefika pale wanashuka watu wa Lushoto, unajua kipindi kile sasa hivi kidogo watu wamekuwa staarabu, makondakta. Wale makondakta bwana walikuwa wanajua watu wote wanaoshuka Mombo ni Wasambaa. Kwa sababu pale ndo njia panda kwenda Lushoto unajua.
Ndio Lushoto, yes.
Kwa akifika pale anawaambia kwa Kisambaa, haya haya teremkeni mmefika, lakini anaambia share share mzabua. Sasa kwa sababu mimi udogoni nilikuwa Tanga nikaa naelewa, kwa hiyo wacha nishuke hapa hapa. Nafika pale konda ananiambia uzabua usie. Nikamwambia
Maanisha
ushafika ni fresh. Nikamwambia poa. Yeye akijua mimi Msambaa mwenzake. Lakini nikateremka kwa nikakaa pale nikala nikakaa. Nafikiria naenda wapi? Sina hela ya lodge. Yaani hata sehemu ya kulala sina hela. Yaani hela nilikuwa nayo nauli na hela kidogo ya kula. Siku hiyo bwana ilikuwa siku ya nane nane. Ilikuwa siku ya nane nane, siku ya wakulima. Nikapita bwana gari linatangaza linapiga PA. Kutakuwa na disco Makondeko pale Mombo, kulikuwa na ukumbi unaitwa Makondeko, sijui kama bado upo. Disco litakuwa pale Makondeko nini na nini, madensa kutoka Dar es Salaam na Tanga na nini wamekaa wenyewe, unajua tena madensa yani.
Wamevaa kidensi.
Kama maisha ndo ameishia hapo yani. Na nini kama kuna mtu yote anaweza kushindana nao kutakuwa na zawadi nono. Ngazama sasa hapo ndo wamekosea.
Wamegusa eneo lao.
Hapo bwana wamekosea. Kwa hiyo nikakaa nasubiria muda wa disco. Umefika bwana muda wa disco nikaingia pale. Jamaa akapiga show, nikasema unajua kuna zile show za utangulizi zile wanacheza cheza zile sijui jojo ngonda sijui nini zile za taratibu afu zinachanganya baadaye, nikawaangalia. Kwa nikawapima nikaona hawa watu wachani. Si wabaya lakini hatuachani. Tutapambana kwa sababu mimi nachezea shida hawa nishindi. Unajua anacheza kistaa na nini uonekane, wadada dada wakuangalie. Mimi pale naenda kutangaza njaa. Kwa hiyo nitashinda tu pale. Imefika muda nikamfuata DJ. Ndio baadaye akaja kuwa mshikaji wangu na ndo alonifundisha mimi DJ mpaka na kesho. Lakini jamaa DJ mpaka leo. Yaani kipindi alikuwa mkubwa. Sasa sijui sasa hivi ukoje, lakini mpaka leo bado anapiga disco. Nadhani yuko Morogoro kama sikusahau. Kuna kipindi alikuwa yeye ndo alikuwa amefunga vifaa vyake anapiga disco Singida pale panaitwa Nyoka. Yeye ndo alifunga pale. Kama ushaingia kushaenda Singida ukaenda Nyoka, yeye ndo alikuwa pale anaitwa DJ Soki. Ule jamaa ndo alinifundisha mimi DJ, kutangaza, kufunga sound, kila kitu kanifundisha yeye. Yaani mpaka nimekomaa kabisa kabisa, yeye ni kazi kubwa alifanya yeye. Lakini mimi nimeingia pale sasa kwenye mashindano, yeye anapiga, nikamfuata, bwana brother, mimi nataka show na washikaji. Anaangalia, utawaweza jamaa na hatari madensa hapa Mombo wenyewe wote wameingia mitini ujue.
Wanatoka da.
Baada ya kuwaona tu kwenye wimbo mmoja hapa tumeandika majina, kila mtu anasema bwana mimi sijui na mwaiki, wamejitoa toa. Nikamwambia sasa wewe tangaza densa wa hapa hapa Mombo. Wapo, wewe usitangaze kama wamejitoa. Wewe sema densa wa Mombo wapo. Kuna kijana hapa hapa Mombo wa siku nyingi lakini alikuwa ameondokaga amerudi.
Nataka hiyo kazi.
Sasa unaitwa nani? Nikamwambia bwana mimi naitwa Pasco. Hamna densa anaitwa Pasco. Pasco vipi? Nikamwambia naitwa Pasco Everest. Everest jina lingine Kabombe. Tafuta jina la densa. Yaani majina bwana ona hamna hapo, hamna jina la densa.
Akakataa yote matatu. Pasco Everest Kabombe. Amna desa.
Hamna densa hapo. Akaniambia hamna densa anaitwa hivyo. Nikamwambia sasa mimi sijui. Sasa kipindi kile kulikuwa kuna zile mixing tape zile. Kulikuwa na za FM Music Bank zile kama unakumbuka.
Yeah.
Kulikuwa na nyingine za non stop za Bolingo zile. Sasa alikuwa anafanya mixing pale, alikuwa anaitwa DJ Pap D.
Ndo alikuwa yani anaweka title yake kwamba mixing zile tu.
Ndio anafanya, yeah. Ndio amemix. Okay.
Akaniambia, akaangalia angalia kwenye kanda, akaangalia ile, akasema wewe unaitwa Pap D. Hivi ninapokueleza mimi kuna watu wanajua kabisa mimi naitwa Pap D. Yaani kuna watu wakiniona, yani kuna mtu aliniona siku moja, bwana Pap D vipi? Kuna siku nimekuona kwenye TV kumbe ni wewe. Kuna watu wanaambia yule Pap D wanabisha. Kwa wakati nilikuwa dancer bwana nilikuwa naitwa Pap D. Nikamwambia poa, kwa Pap D poa poa poa. Haya, kwa nikakaa zangu pembeni mwenyewe na kunywa kunywa visoda soda vyangu nini. Ikafika muda mashindano nikaingia pale nyimbo mbili mbili. Mwanangu nikawakimbiza. Kwanza haikuhitaji hata kutangaza mshindi. Kwa sababu tulivyokuwa tumesimama, maana tumesimama wanne, wenyewe watatu na mimi mmoja. Yaani pale niliposimama mimi hela zilizokuwa zimetoka pale mbele mimi tayari nishashinda.
Kwamba audience ilishakubali.
Mimi kwanza sio nimeshashinda tu kwa sababu audience imekubali. Mimi nimeenda pale kwa sababu sina hela, uje nipate hela ya lodge na nini na nini. Maana nilikuwa natafuta pale kwa sababu lodge nilikuwa nimeulizia shilingi 3000. Hiyo 3000 yenyewe 3000, sio 3000, 3000 ilikuwa 3000. Alafu mimi nilikuwa na kama na 800 hivi au 1000.
Kwa bado wanahitaji kiasi kikubwa cha pesa.
Lakini kwa wakati nacheza muziki mwanangu na yaminya nikiangalia chini na zihesabu zile naona kana na 7,000 na mia kitu hivi ngona.
Leo siku imeisha.
Nishalala siku mbili hapa. Nishalala siku mbili. Tena siku mbili sio kuanzia leo, leo nalala na hawa hawa jamaa.
Hii naitumia kuanzia kesho.
Ya kuanzia kesho hapo. Kwa nini nani watu wanatunza tunza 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 rudie rudie rudie. Jamaa akagoma. Wale madensa wakagoma kurudia. Wakamfuata soka na baba na sisi hatuchezi bwana. Nini kama wamemind wameenda zao chumbani kule kama kawaida, si unajua tena wanapiga vitu vyao nini fresh.
Star,
Sasa mimi kuingia kule ule moshi katoka. Unajua mimi mpaka leo yani mimi sigara hata sigara sivuti. Kwa moshi tu wenyewe ule mimi unanikera sana.
Unaogopa.
Kwa nikaacha nikarudi kule. Sasa watu wanataka show sasa. Wasema ile alikuwa kwamba waliahidi kwamba kutakuwa na mashindano afu kutakuwa baada ya kupatikana mshindi kutakuwa na show.
Yale ilikuwa mashindano.
Akasema bwana sikiliza. Mimi hao madensa wangu nimewachukua nazunguka nao mwezi mzima. Hii ndio show ya pili. Bado tuna show kama 6. Kwa nikakutangaza wewe mshindi au ataondoka.
Sawa. Kibiashara zaidi sasa.
Sasa jamaa kanivuta pembeni sasa ananiambia amemwachia mshikaji wake mmoja anaitwa John ndo anapiga. Kwa bwana mimi sikutangaza kama mshindi. Ila kwa sababu tulishatangaza kwamba mshindi atacheza show, mimi nitatangaza wewe unakuja kucheza show automatically utajua ndio nini. Wewe umeshinda. Nikamwambia da sasa narudije sasa? Mimi hela ushindi nakupa. Nikamwambia hapo sawa. Kwa nikasababu mwanangu mbao 20,000.
Ya mshindi ya.
Mshindi. Kule nilikuwa na kama 9,000, ilifika kama 9,000 na kitu. Kaona da. Mi dance. Yaani sasa kuanzia hapo mimi kuanzia sasa hivi naishi mi dance sasa. Yeah, maisha yangu kuanzia sasa hivi mimi na dance.
Maisha yangu ni dancer. Yeah.
Kwa nikapiga pale show na nini tukamaliza na nini, akaniambia sasa sikiliza wote tunasafiri wote. Yaani yule jamaa alikuwa apigi disco moja. Yaani akipiga Mombo Ijumaa, Jumamosi anapiga Lushoto, Jumapili anapiga Korogwe, au Jumapili nyingine anaenda anapiga Hale kule.
Yeah.
Yaani ni disco la kwa mama wanaitwa Boom Sound. Lakini makao makuu ilikuwa Lushoto, kuna club moja inaitwa Hub Club ya mzungu mmoja hivi tunamuitaga mzungu Msambaa. Yeye anajua Kiswahili na Kisambaa lakini mzungu. Anaitwa Maki. Zamani alikuwa DJ kwenye ukumbi wake huo DJ Maki, baadaye akaondoka. Watu Lushoto wote yani hamna mtu ambaye amefika Lushoto hamjui Maki au ajui hapo Hub Club. Kwa tukazunguka zunguka tunarudi tunakaa Lushoto, ndo kempu yetu ile kuanzia Jumatatu tunakaa na nini na nini.
Kuelekea siku za weekend.
Muheza ndo tunaendaga Jumanne. Yaani huwezi amini siku ya disco Muheza Jumanne. Yaani pale umeenda sijui unampeleka msanii eti Ijumaa, Jumamosi, Jumapili unakula za uso. Pale Jumanne ndo siku ya disco, Jumanne, Jumatano ndo siku za disco Muheza.
Jumanne.
Kwa
Kwa ukaingia kwenye timu yake sasa.
nikaingia kwenye crew sasa kama dancer.
Pamoja na wale ambao yuko nao.
Sasa siku hiyo anaumwa na kifua na mafua. Hawezi kutangaza tuko Hale. Ukumbi mmoja unaitwa Masama, sasa hivi ni go down, lakini ulikuwa ni ukumbi, watu wanakodisha kwa sherehe na nini na yeye akifika anakodisha kama disco. Nikamwambia bwana wewe nipe mimi nitangaze. Kwa nikatangaza napiga PA kutakuwa na show sijui na nini na mimi mwenyewe nitakuwepo, nimevaa nilikuwa navaa kama kuna msanii mmoja hivi wa Kongo, mwanamuziki alikuwa anaitwa Mbuta Likasu.
Mbuta Likasu na litumbo lako.
Ana likitambi. Kwa na mimi mwanangu na likitambi langu na nini, yani nimefungia humu unajua.
Umekaa kisanii kabisa.
Tayari nishakuwa msanii.
Ila nilichokataa tu ni kwenda saluni kwa sijui nywele nifanye nini na kutoboa toboa masikio, ngaambia mimi hapana. Yaani pamoja na kwamba nilikuwa nishaingia kwa mambo ya dunia lakini imani imani imo. Kwa hiyo nikaona mimi bwana kutoboa masikio sijui nywele kufanya nini mimi. Nimebembelezwa mwenyewe, unajua wale wana tekniki ngumu wale jamaa wa kutumia watu wa maana. Watu wa maana nadhani unanielewa.
Baba, mimi inawezekana nimekuelewa. Mtazamaji wa Jona Visit ya BOIPLUS Online TV anaweza akawa hajakuelewa. Mweleze watu wa bara ni watu gani?
Jamani Jesoki bana alishajua ni type ya mwanamke ambayo mimi napenda.
Sawa.
Lakini ni mwoga sana, nilikuwa bado mwoga sana wanawake kipindi hicho.
Ukaletewa chuma.
Vile vile yani tulikuwa tumekaa sehemu akapita dada mmoja hivi. Nikamwambia dada bwana, wa maana. Yani mimi nitasema mimi sasa, wa maana. Bwana akaenda kumtafuta.
Yule yule.
Yule yule. Lakini kwa masharti bwana, ukifika kule mwambie umempenda alivyo msanii, lakini inabidi awe msanii kabisa, kwa kama nywele hivi, umpeleke saluni na nini, awe na vaa cheni cheni sijui nini. Bwana mtoto akaja, mambo hapo alikuwa unatangaza kule ndo wewe ndo mimi, yani mimi nakupenda wewe. Nikamwambia wacha wewe. Mimi mwenyewe nakupenda. Nikamwambia nakuja, nikaondoka nikaenda kumfuata DJ Soki sasa. Ule mtoto mwanangu ule nilokuambia kaja kaniambia ananipenda, ndo naenda kuongea naye. Yaani nimeenda kumpa kwa breaking news kwanza.
Kwamba mtoto kajileta mwenyewe.
Kumbe yule mchongo. Ananiambia hamna uongo, hamna kitu. Ananizuga, mimi nikarudi.
Yeah, anakuzoea.
Sasa tumeongea ongea. Kaniambia lakini sasa inabidi ufanye hivi, akaanza kunipa yale masharti, nikamwambia da. Mimi naona tutashindwana. Kama umenipenda nipende, kama haiwezekani basi basi. Kwa ngoma yao ikafeli bwana. Kwa sababu nilikuwa na msimamo na nini. Kwa tukawa na maisha yao na nini. Sasa nikaa napenda vile anapopiga, kwa nikamwomba anifundishe. Kwa akanifundisha, akaniambia nataka kufundisha kupiga. Hii ina prosesi zake. Kwanza nataka uanze kufunga muziki ujue. Kwa nikaanza kufundishwa kufunga muziki, sijui ndo Twitter, midi, bass, sijui nini, wa inatoka huku, amplifier, hii equalizer, hii sijui kitu gani, ndo mixer, deck, sijui inatoka hapa, inatoka hapa na nini. Anakueleza, akimaliza anachambua chambua, anaondoka.
Anakwambia funga.
Anakwambia bwana funga afu test muziki. Kwa hiyo hivyo taratibu taratibu mpaka nikaa nimeweza kabisa. Kwa hiyo nikaa mimi ndo kama fundi wake. Unafunga, unamaliza, una test, ukimaliza basi ugusi tena, yeye atakuja kupiga disco. Kaenda taratibu hivyo hivyo, baadaye akawa ananiambia wewe unaanza anza, kwa unapiga piga, watu wakijaa tu natoka.
Anakuja mwenyewe mtaalamu.
Anakuja mwenyewe mwenye show yake.
Okay.
Na hivyo hivyo na nini. Baadaye nikawa organizer wake wa show. Anamtuma da kuja kuchukua wacheza show na wapeleka, kwa sababu mimi sio tena mcheza show sasa.
Umesha advance.
Mimi sasa ni MC wake.
Yeah, okay.
Kama hayupo napiga, lakini mimi ndo MC wake na nini na nini. Kwa nakuja na wachukua kina sijui yuko wapi yule bwana Super Fabi kama unamkumbuka.
Yeah, namkumbuka Super
Alikuwa na pamoja na mke wake anaitwa Queen Vero. Na jamaa mmoja anaitwa Pajero Funk, wale waliocheza msimamisheni nani kidogo mlemavu. Kwa na wachukua wale tunawapigisha show Lushoto wapi. Yaani ndo ka issue zetu sasa. Muona bwana.
Pesa vipi?
Maisha yanaenda, mimi fresh na chumba ninacho kabisa Lushoto. Na Lushoto kule.
Unakaa ghetto, una maisha yanaendelea.
Yanaenda siku ambazo sio za mishemishe na nanyoa saluni, kuna washikaji pale tunanyoa fresh.
Na ile shughuli ambayo ulikuwa unaifanya Arusha.
Nilikuwa naendelea. Nilikuwa nanyoa bado naendelea kunyoa na nini na nini.
Ila viatu tu uliachana navyo.
Viatu kidogo sana. Sasa mimi si star.
Huwezi tena kuanza kushona viatu.
Siwezi kukaa shushaini unajua. Ila saluni fresh. Kwa nilikuwa na maisha yao kwa kaka Lushoto kule pamoja na mshikaji pamoja na kuzunguka zunguka kwenye madisko anapopiga. Baadaye nikaona da, mbona sio yale madude tena. Wacha nirudi zangu nyumbani.
Arusha.
Nirudi sasa Arusha, yes. Kwa nikarudi nyumbani. Mzee akanipokea na nini. Alivyonipokea sasa ndo akaniambia sasa sikiliza, unabidi urudi shule. Ndo akanipeleka kule kwenye Kispaniola nilikokueleza mwanzo. Nikaona mimi. Sasa mimi muziki tayari ushanikaa.
Mambo ya Kispaniola kwa ajili ya kwenda kuongoza watalii tena ikawa sio issue kwako.
Bwana mimi na watalii wapi na wapi. Mimi hapana, kwa nikaachana naye nikapata deal la kwenda kupiga disco Karatu. Sehemu moja inaitwa Pablo Mote. Pako mpaka leo. Yani huwa mpaka leo tajiri yule huwa ananipigiaga bwana watu. Yani kama kuna kipindi ananipigia na kuangalia hapa. Kijana wangu, wananifahamu sana kwa sababu nilikuwa na bahati hiyo ya kupendwa pendwa na watu.
Kwa bado mnawasiliana.
Kwa hiyo nikakaa kaka Karatu nikapiga disco kama miezi 8 hivi. Nikatoka nikarudi mjini.
Kama imetokea ICC Club pale, kulikuwa na mshikaji wangu DJ Yali sasa, ambaye tulikuwa tunaruka naye sarakasi milimani kwenye ile story za ngumi nilikokuwa napigwa pigwa kule.
Yeah.
Akapata kazi Clouds. Unaona, alipopata kazi Clouds ya Arusha kipindi hiyo ndo amekuja kufungua kina DJ Samadi, kina Marem Prince Baina Kamukulu ambaye alikuja kuwa mshikaji wangu sana na yeye. Kwa sababu mimi na mabolingo nayajua sana, kwa hiyo huwa nikimpigisha stories za bolingo bolingo afu yeye yuko kwa kipindi cha Bambataa, basi ananielewa kweli.
Anakuelewa, anakuona fundi.
Anaona jamaa mtaalamu sana, kumbe anajua jua. Unaona, kwa hiyo alipopata kule ndo akanichomeka pale na mimi nikawa napiga pale ICC Club. Kwa hiyo nikapiga ICC Club na nini. Nachukuliwa pale sometime napewa
Sasa unafanya pale kama DJ kama.
DJ kabisa, yes, DJ naongea ongea maneno maneno ongo ongo. Unajua yale ma DJ ya zamani. DJ siku hizi hawazungumzi bwana.
Na ma DJ ya zamani walikuwa wanasimamia show.
Kwanza unaongea lugha ambayo kwanza haipo, hicho Kiingereza sio Kiingereza, si unajua ile yeah, DJ Makanda Mwizo, 1 and 2 maboko sijui nini.
Kuamsha vibe tu.
Yaani unaongea ongea vitu ambavyo havipo, basi unaonekana mtu wa maana mpaka kuna watu wanakuja wanaomba niwafundishe.
Kuchanganya changanya yale maneno na
Kumbe hao maneno hayapo, unakuta mengine niliyaona kwenye movie, mengine sijui nilisoma kwenye gazeti, basi unaunga sentensi huko juu kwa juu. Lakini wakawa wananikubali ma DJ wakubwa kina John Liatu, ambaye alikuwa kuna disco moja ilikuwa inaitwa Atitwati, ananichukua ananiambia anza anza hapa, watu wa kijana kutoa, sawa sawa. Kwa mimi napiga disco langu, tunafunga saa 6 naenda Atitwati, tunapiga pale kwa bro, alikuwa ni bro wetu mpaka na leo. Yani ni bro, siwezi kwenda Mwanza niache kwenda nani pale Villa kumfuata kumsalimia na nini. Yani yeye mwenyewe huwa da mdogo wangu unatangaza mpira Azam da. Yani nafarijika sana, najua ulipotoka mdogo wangu, najua zile.
sasa
Kwa naenda pale wakina John na niko nikaenda kwenye DJ huku natangaza, nikaja nikapata kazi sehemu nyingine. Baada pale kidogo vyombo viliibiwa, vyombo vya muziki viliibiwa pale ACC.
kazi gani?
Kwa kuna uzuri, yani wafanyakazi pale na nini wakasema lazima DJ anahusika. Mwenye mali ndo akakataa, mwenye vyombo akasema haiwezekani. Kwa kijana mimi namjua kuliko mnavyomjua, yani haiwezekani. Akachukua. Hata kama ni yeye bado haiwezekani.
Kwamba asingekuwa yeye ulikuwa unaenda nyuma ya nondo.
Bwana we. Bwana we. Lakini alinisaidia. Kuna kipindi nilipata matatizo pale napiga disco, nikanarudi sasa. Kipindi sasa napiga disco ICC nilikuwa nakaa daraja mbili, ndo nimehamia sasa huko mtaani kwa kina Niki, kwa sababu kuna wanangu kina Niki nimesoma nao, nani watoto wa vijana vijana wengi, kwa nikahamia daraja mbili sasa. Na mimi nishakuwa muuni, kwa hiyo naweza kukaa daraja mbili. Zamani nilikuwa siwezi kukaa kwa brother kwa sababu yani kampani vijana vijana vitu wanaofanya fanya mimi siwaelewi, naona da hawa jamaa wajeuri, yani hawaendani na mimi.
Sio type yako. Lakini baada ya kuzunguka sana na DJ ukagundua kwamba wewe naye umeshakuwa
Wale wanangu wakawa wanangu sasa.
sawa.
Kwa nikahamia daraja mbili pale, kulikuwa na klabu inaitwa Tanzanite, kwa nikitoka kule nakuja pale na wenyewe wananiambia bana na amekuja DJ Pizzo. Sasa kipindi sasa DJ jina limebadilika naitwa DJ Pizzo sasa. Nilipokuwa kwenye DJ jamaa akanibadilisha jina. Akaniambia Pap D akidensa.
Sasa tuende kwenye DJ.
Wewe DJ Pizzo.
Kitu gani kilitokea ambacho unasema kwamba ilikuwa tatizo wakati unatoka kupiga mziki?
Nimetoka kupiga muziki bana siku hiyo, taxi pale nje hamna, ICC Club pale Kijenge. Alafu nakaa daraja mbili. Kwa hiyo nifike daraja mbili siwezi kupita hizi njia za vichochoroni chochoroni, maana unajua Arusha wanakaba sana. Kwa ikabidi nipite barabara kubwa hii moja kwa moja hii ICC hospitali nyoosha mpaka New Arusha Hotel pale Mnara Saa, alafu niteremke na hiyo Arusha Seki, nani Arusha School hiyo niteremke nayo mpaka Fire.
Yeah.
Kwa niteremke nayo mpaka daraja mbili. Kwa natembea hivi nikakutana na jamaa, vipi DJ wa fresh fresh wapi? Fresh unaenda wapi? Ngoja niwadanganya, naenda Crystal Club. Hapo hata sisi tunaenda huko. Kwa tukaenda tunaenda tunaenda tunaenda, siendi huko kwa sababu sielewelewi.
Lakini wewe uendi.
Yani kwanza niliona kama tusidanganyane, mimi nasoma Cuba hawa watakuwa wakabaji hawa. Kwa wacha nisiwaambie ukweli. Tukaenda tukafika Mnara Sanga sema mimi siendi tena, nimebeba CD zangu zile kipindi kile DJ unakamkoba kako ka CD.
Ile mikoba ya CD.
Nikamwambia bwana mimi siendi, acha nishuke zangu mtaani. Anasema hata hivyo muda umeenda sana, acha tuna sisi twende, unajua hata sisi tunakaa daraja mbili. Na nyinyi mnakaa daraja mbili. Ambapo tunakuonaga wewe unakaa sehemu fulani, wewe msichana wako si fulani, wakamtaja mpenzi wangu mimi ambaye ndio nilikuja kuzaa naye baadaye, mtoto wangu wa kwanza. Kaka mpaka wanamjua hadi wife hao. Hao wana twendeni twendeni. Bwana kubwa ananiambia timing. Tunakaribia fire, yani unajua ukishamaliza Arusha School unaingia Arusha Day Secondary ndo uende fire. Sasa katikati hapo ya kona ya kwenda Arusha Day na fire hapo kabla hujafika hapa.
Kuna kaeneo.
Afu mvua inanyesha nyesha.
Bwana wale jamaa walinipiga bwana. Sababu kwanza nilikuwa sijui nini kinaendelea. Kwanza mimi yani akili imekuja kukaa sawa, nimegundua kwamba niko chini nimekaa. Kwa ndo akili kaja hapa nimepigwa mtama. Mfano nachukua simu, ni simu tu basi haina shida. Yani fresh, yani kwa wale maisha kule mimi bana akanishinda, nikahama nikahamia Sakina.
Mhm.
Kidogo kule kwa watu wastaarabu, watu wametulia na nini. Kwa nikahama kabisa na nikapata kazi kwa jamaa mmoja anaitwa Faustin Mwandago.
Ah.
Alikuwa na kampuni yake entertainment, hiyo hiyo DJ na kutangaza na kufanya promotions za makampuni mbalimbali na nini.
Kazi gani?
Lakini road show, yani road show kubwa ya maana ukitaka pale kwa kipindi hicho, sijui sasa hivi kwa sababu maisha yamechangamka, ilikuwa lazima uende kwa Mwandago. Una mkutano wa dini, una mkutano wa kisiasa. Yani mimi nimefanya kazi pale, amekuja ni Rais Kikwete, ni nini, ni nani, ni waziri mkuu, na, yani muziki tunaoenda kufunga ni sisi kwa sababu kampuni ilikuwa kubwa.
Okay.
Yani kuna sijui Mei Mosi ile muziki unataka kufungwa, tunapeleka sisi muziki kwa sababu ilikuwa ni tuna vyombo vikubwa vya muziki. Pia hii tuna magari mawili, yani kuna Fuso na kuna Kenta fulani hivi inafunguka kama mabawa juu hivi. Yani kampuni ilikuwa iko sawa sawa. Kwa hiyo ndo nikahamia pale. Tukawa tunafanya hizo kazi za makampuni huku na huku, tunaleta wasanii hao FM Academia, sijui Mzee Yusufu, sijui nani na nani na nani. Sasa kwa watu wakija na show zao wanatuona sisi. Sasa siku hiyo wamekuja watu wa, yani hapo sasa ndo na change sasa kutoka kwenye mambo ya DJ na kutangaza tangaza kwenye mapromotion huko na kuja sasa kwenye media. Ndio kabla hapo nilikuwa nishaendaenda radio fulani kuomba kutangaza, wananiambia umesomea wapi? Sija umeshatoka wapi? Hebu ondoka bwana, unakuja kutusumbua sumbua tuna shughuli zetu. Na jamani mimi kutangaza naweza, yani najitahidi kuelewesha.
Yeah.
Lakini wapi?
Kwamba sina vyeti lakini nina uwezo.
Nikaenda nikawapa idea fulani watu fulani hivi radio moja hivi. Sasa hivi marafiki zangu tu na wastahi. Ni bwana kuna idea hii na hii, tunaweza tukatangaza mechi hapa za JKT Oljoro za ligi kuu, wadhamini tukawapata hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Jamaa akaniambia andike. Nikaenda nikaandika nikawapelekea. Wakasema hii nzuri, sasa tutakuita. Mara shaka jamaa wanatangaza mechi.
Na hawajakuita tena.
Wanatangaza wenyewe. Wadhamini wale wale niloandika mimi. Nikasema,
Wafuata.
nikamfuata studio manager. Bwana vipi? Ananiambia safi. Mipango si fresh lakini maana tangia jana nimeona mambo yanaenda hewani. Nikamwambia mimi nimesikia tu redioni mnatangaza mechi vipi? Kwani vipi watu tulishaongea mpaka na pasenti yako na nini? Nikamwambia mimi sijui chochote rafiki yangu. Kweli eh. Hebu ngoja, akawaita washikaji, bwana vipi? Sema yule hajui kutangaza, unajua kutangaza kuna ethics zake. Kuna utaratibu. So mtu tu anakuja anatangaza. Wewe bosi ushamsikia huyu anatangaza wapi? Kwenye redio gani? Hajasomea, hajafanya nini.
Lakini si tukaleta idea
Basi sawa, mpeni basi hata ile cha juu chake basi.
aende zake.
Sisi bado tumeshakula sijui na nini nini na bwana, nikapewa 20 nikaondoka zangu. Jamaa wakatambaa na idea yangu niloandika mie. Unaona? Huwezi kutangaza. Sasa hivi washikaji wangu, yani wazee mimi kuna kipindi nimeenda kuwapiga msasa kidogo, yani namna ya kutangaza mpira mimi nimeenda kwa lakini ndio hivyo maisha yako hivyo.
Maisha yako hivyo, maisha yako hivyo ya.
Kwa ilikuwa nilishawahi kujaribu jaribu kwenda kwenye radio, ndio hivyo nikawa wamenitosa. Lakini idea yangu mimi ilikuwa ya kutangaza mpira tu. Kwa sababu nilikuwa na mimi tangu shuleni nilikuwa natangaza mpira. Yaani ilifika mahali ikifika mapumziko ataniambia mwanangu njoo basi tupige game moja hata ya nani tu ya Coast na ushirika, maana vikosi vyote ninavyo kichwani yani.
Tupige moja kwa maana mkae sehemu uitangaze tu.
Nitangaze mechi, ananiambia mwanangu piga hata kipindi kimoja basi. Kwa hiyo moja kati ya washikaji walikuwa wanapenda sana watangaze mpira, mshikaji mmoja aitwa McDoubt. Ndio McDoubt Shayo. Kwa mwanangu sana tumekaa dawati moja kwa miaka mingi mpaka tunamaliza darasa la 7. Tunakaa dawati moja backbench mwisho. Yeye alikuwa ananipenda kwa sababu mimi na akili.
Yeah.
Na yeye anajijua kwa kipindi kile, sasa hivi yuko sawa, lakini kipindi kile alikuwa unga unga mwana.
Kaya kala mwana hapa atanibeba hapa.
Na aliniambia baba mimi nakaa na wewe, unajua mimi nakaa na wewe. Hata tukipangwaje mwanangu atafanya atakayofanya, lazima tutakaa wote. Sema alikuwa mtundu sana, alikuwa mtukutu sana.
Okay.
Lakini maisha baadaye akawa. Sasa hivi ni kuna kipindi nilimuona kwenye Agape Television, anatangaza tangaza mambo ya dini. Sasa hivi ni mlokole kabisa, anaimba na kwaya. Yani kama mtu wa maana, yani kulikuwa hata mimi ambaye nilikuwa mtu wa maana kipindi kile yani. Yeye kanisani kwenda ilikuwa shughuli.
Sawa Kabombe, tuambie sasa ulitokaje huko na ukaanza kuingia kwenye masuala ya media ambako ulishapigwa chini?
Bwana, siku hiyo tunatangaza show ya Mzee Yusuf anakuja. Unajua Mzee Yusuf mimi naye tunafahamiana kitambo. Mpaka sasa hivi tukikutana anacheka sana. Ananiambia, "Oh, kwanza unatangaza da maisha haya." Yaani yeye Prince Amigo yule alikuwa mwanamuziki wake. Amigo ndo mwana unajua. Hata juzi kati nakumbuka mwaka jana aliniita kwenye birthday yake mimi kama mgeni rasmi eti niko na mwanangu Chazi Abeli tumeitwa wageni rasmi tunaenda Magomeni. Lakini kwa sababu Prince tunajuana kitambo hicho, yani miaka hiyo, kwa sababu nilikuwa nawafanyia road show na nini. Kwa hiyo napiga PA ile inafanyika Triple Show ya Triple A wameiandaa wenyewe. Kwa hiyo nimepiga piga PA mchana nikaenda pale. Kufika pale mchana, yani ili nile afu nirudi barabarani nikakuta watu wa Azam TV wanafanya audition ya Kwetu House, mashindano yalikuwa yanaitwa Kwetu House vipaji na soka. Yani unaweza kuwa na kipaji kingine lakini ujue mpira.
Sawa.
Kikuwa ni cha kuchambua mpira pia ni heri.
Sawa.
Nikakuta pale nikauliza, okay, kwa watu wameshaanza hapo, okay. Watu ndo wanafanya audition pale. Nikamwambia, kaambia sikiliza, mimi napiga PA ya Mzee Yusufu. Kwa kama vipi nyewe mtoeni ya maji, afu mimi nipige pige maneno kule barabarani ili watu waje. Yani nachomekea na hiyo kwamba muda huu na nini. Jamaa akaniambia poa poa. Fresh, wewe sema. Mshikaji mmoja alikuwa anaitwa Ndiba, ni mmoja kati ya wale walopata ajali akafariki. Anaitwa Ndiba Lema. Akaniambia wewe piga bwana. Mshikaji atakutoa hela, anaonyesha kwa Moze. Mshikaji mmoja tuko naye anaitwa Moze, kama unafahamu jamaa mmoja. Moze yule mshikaji wangu sana. Na akaniambia piga mwanangu, ukirudi tutakutoa fresh fresh. Na mshikaji mmoja anaitwa Kichaka. Poa poa, mimi nikaingia zangu basi sijua ni nao, mimi nimeona tu pale. Unajua moja kati ya vitu ambavyo ukienda Arusha uvijue, ukishajulikana wewe Dar es Salaam unadharaulika.
Ukijulikana?
Unatoka Dar? Bongo. Yani mtu fulani tu hivi, yani hamna kitu, yani unajua. Mimi mwenyewe nilienda likizo mwaka jana nyumbani, nikizungumza na ashakuwa mbongo, Arifu sikia anavobonga.
Mbongo.
Yani ninavyoongea ashakuwa mbongo. Yani ushakuwa mtu wa yani
Mtu wa ovyo ovyo tu, mtu mwepesi.
Kwa hiyo mimi nikasema ngoja niwapigie wabongo tu hiyo PA nini, ngoja niwasaidie washikaji wenyewe wabongo.
Wachukulia
Kwa nikaenda nikapigia kule PA yenyewe Mzee Yusuf na nini na nini, nikawa nachomekea na zile, kwa watu wakawa wanaenda. Sasa jioni narudi pale, niko kwa barabarani nawauliza mimi kwenye mic, bwana vipi fresh fresh, umemaliza? Tunamaliza. Kaa vipi, ngoja na mimi nije nipige hapo. Kwa mimi sikuwa kwenye plan. Kwa nikamwambia dereva wa gari langu la matangazo, kaa subiri hapo, ngoja nikapiga audition pale. Nikateremka na mic yangu nimeichomeka. Nadhani nikipata ile video tukirudi bara nitakutafutia nikupe uone hiyo audition, utacheka sana. Yaani jinsi nilivyokuwa na sasa hivi tofauti yani. Mimi hapa sasa hivi bonge la mtu ujue.
Kwamba haukuwa hivi.
Ni kwa mwembamba. Kuna kipindi mzee alinichukua kwa nguvu kwenda kunipima ukimwi.
Kwamba wewe sio, haiwezekani ilikuwa.
Haiwezekani. Kwa sababu mimi babangu alikuwa mnene.
Kwa nini wewe uko hivi?
Akanikamata mwanangu tukaenda mpaka hospitali. Ikachukua bima akapima, daktari akasema bwana hana kitu. Sasa mbona unenepi? Wewe una shida gani?
Ukaingia kwenye audition.
Bwana nikaenda nikaingia kwenye audition pale. Na mic yangu nimekaa pale. Wewe unajua soka? Nikamwambia yani hapa ndo, yani soka hapa ndo kwao.
Wakati huo unaongea Kiarusha au ongei Kibongo.
Ndo wako mimi nitakutafutia hiyo clip. Yani kwa sababu ulikuwa unatangaza, unajua kwenye kutangaza unakuwa unatangaza vizuri.
Unatakiwa uwe flat ya.
Au wewe kile ya kiarusha arusha na nini. Unajua mpira unafanya jamaa mmoja anaitwa Sha. Yuko Tazara pale, mshikaji mmoja white hivi kwenye mechi mechi kama unamuonaga za Azam Media, mshikaji mmoja mweupe hivi anakujaga kucheza cheza na yeye.
Ah, yes, yes.
Yule sasa ndo ananifanyia mia audition yule. Mshabiki wa timu gani? Nikamwambia Chelsea. Nikamwambia kwa hiyo unawajua wachezaji wawili watatu wa Chelsea? Nikamwambia nawajua kuanzia mwaka 95 mpaka sasa hivi. Wakaniambia mtajie kikosi cha mwaka 95 mwanangu, nikakipanga. Kuanzia kipa mpaka tunamaliza 11 kwa Zola. Akana huyo jamaa anajua. Kwa hiyo akanifanyia fanyia audition pale na nini, nikamwambia poa poa bwana, mimi nikaondoka zangu bwana fresh barabarani kule, nikamwambia kama kawa kule nimemaliza fresh. Ma tumepata pata tu poa poa, nikaondoka. Baada ya hapo wenyewe wakaendelea na maisha yao, sijui wameenda Mwanza, sijui wameenda na wapi, na mimi nikaendelea na kwanza nimeshasahau kama hata nifanye audition kwa sababu hata siku haikuwa plan.
Sababu ukuwa serious sana na hiyo.
Niko bwana kwenye promotion moja ya Valutu, tunaelekea Mbulu huko katikati, tumetoka sehemu moja hapa natoka naitwa Dongo Besh, tunaenda Bashnet. Unajua majina wale wa Iraq wenye.
Majina ya kule wa Iraq ya.
Simu inapigwa.
Halo, halo, habari yako? Salama. Mimi naitwa Ilham na mke wa Ahmed Abdalla.
Yes.
Mimi naitwa Ilham, napiga simu kutoka Azam TV. Napenda nikupe taarifa kwamba katika waliopita kwenye audition mkoa wa Arusha na wewe umo. Audition ipi hiyo? Akaniambia ile ya Azam TV ile ilifanyika Triple.
Unakumbuka?
Maana ilipita zaidi ya mwezi ujue.
Okay.
Nikamwambia sawa. Kwa hiyo wananiambia bwana kesho unatakiwa uwepo.
Wapi?
Yaani upande gari kesho uje Dar es Salaam. Sasa huko Bashnet huko, yani ni katikati ya, unajua barabara ziko mbili zinazotoka Arusha. Kuna hii ya Karatu kwenda Ngorongoro huko Loliondo, na kuna hii inopita Babati kwenda Singida, Dodoma, wapi wapi. Sasa ilo gepo la katikati si ndo tuko katikati. Yaani kurudi Karatu mbali kwenda Babati mbali. Alafu nataka niondoke kesho na tayari tiketi zimeshakatwa
Za ndege, za basi.
za basi.
Okay.
Machame Luxury. Mimi nikamwambia sawa. Kwa sababu mimi sikuwa mtu wa kukata tamaa. Nikamwambia sawa. Promotion ya watu nimeshakula advance ni ya wiki mbili. Hiyo ndo siku ya 5.
Bado hata nusu
Mimi napiga muziki na kutangaza mwenyewe. Promotion itakuwa ifanyike usiku, tumeshatoka kwenye road show ya kuambia watu tutakuwa baa fulani. Na ili nisafiri kesho inabidi nipate gari muda huo huo mpaka Babati kwanza.
ya kukufikisha Arusha. Babati kwanza
Nikifika Babati nisubirie magari ya Mwanza au yanayotoka mikoa ya mbali yanayokwenda Arusha nipande. Nifike Arusha usiku huo huo, asubuhi niondoke niende Dar.
kwa mtihani mkubwa.
Sasa nawaambiaje wenye kampuni? Kwanza mwenye kampuni alopewa tenda ya promotion, alafu wenye kampuni kwa maana ya TBL, TDL Tanzania Distilleries.